Mama Richard, jina la kitambulisho anafahamika kama Jennifer Medza Njuga, ni mama wa watoto watatu sasa.
Kuishi kwingi ndio kuona mengi, ila sikuwa nimeishi sana, ndipo nistahili kuyaona makubwa yaliyonizidi umri. Kwa kweli, ishi na watu uwajue tabia zao. Najuta sana kuwapa nafasi waliovaa ngozi ya kondoo. Wasiojua uchungu wa kidonda kilichonipata watasema nimepona. Kwa wengine ni kovu, ila kwangu kovu hilo bado linavuja damu ndani kwa ndani.
Ni mwanamke asiye na furaha. Anaumia sana baada ya kukomazwa mapema. Jukumu la uzazi kwake ni sawia na mwana aliyelazimishwa kukimbia kabla hajajua kutambaa. Angejua yaliyokuwa yanamgoja, basi hangethubutu. Hangethubutu nini? Hangethubutu kuwa na moyo wa kujali.
Nachukia mwanaume hasa aliye na lengo la kumdhulumu mwanamke.
Saumu, rafiki wa karibu sana wa Jennifer, anaumia sana kwa janga lililompata mwenziwe.
Naumia sana kumwona mwanamke akiumia. Jamii inamuona mwanamke kama ua. Mbali na kujitunza, analazimika kupiga dua kusiwe na kiangazi ambacho kitamfanya anyauke. Kwani akinyauka tu, hakuna nyuki yoyote atakayemkaribia. Hivyo ndivyo wanaume wanaitafsiri hii jinsia yetu, ilihali hao ndio chanzo kikuu cha ua lile kukosa thamani bustanini.
Wawili hawa walikuwa marafiki wa kufa kuzikana. Walizaliwa siku moja, wakasoma shule moja, darasa moja, ila Saumu akamwacha Mama Richard akinyonyesha, mbali na kuwa mwerevu darasani kumliko Saumu.
Mama Richard sikuwahi kumpita darasani tangia tuwe chekechea. Alikuwa mwanadada aliye na ndoto zake. Leo mimi ni mwalimu. Haingekuwa ni ile mimba aliyopata akiwa angali shule ya msingi, basi Mama Richard angelikuwa yuko chuoni akimalizia kozi yake ya udaktari.